Drum roll, drum roll, tunaendelea na recap ya kesi ya P Diddy. Tunatazamia recap ya wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni wiki ya pili kwa kusikizwa kwa kesi yake na wiki hii. Na jamani, kesi imekuwa very interesting. Naenda kuwapa details ambazo ni the most important ones, yeah? Basi bwana, wiki iliyopita mashahidi kutoka kwa upande wa prosecutor wanaomshtaki P Diddy waliendelea kupanda kizimbani, na kati ya mashahidi ambao walikuwa very interesting na mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria kwa hamu ni Kid Cudi. Huyu anaitwa Scott Mescudi, ni mwanamuziki au ni mwigizaji ambaye alikuwa na mahusiano na Cassie na ametajwa kwenye sehemu kubwa sana ya lawsuit ambayo alikuwa amefile Cassie. Kama tunakumbuka kwenye ushahidi wa Cassie alishataja kwamba P Diddy alishawahi kumtishia kutaka kutoa picha zake, kuvujisha video zake kwa sababu tu alifind out ana date na Kid Cudi. Lakini pia vile vile kwenye ushahidi wa mama yake na Cassie, Regina Ventura, alisema pia P Diddy alishawahi kumwambia kwamba anataka kiasi cha dola 20,000 kama compensation ya kugundua kwamba Cassie anatembea na Kid Cudi. Na kama ulisoma court documents kipindi P Diddy anashtakiwa mwanzoni mwanzoni na hawa prosecutors, kuna sehemu kabisa kwenye lawsuit walikuwa wamemention Kid Cudi, japokuwa sio kwa jina, lakini walikuwa wamemention incident ambayo ilimkuta Kid Cudi gari lake likiunguzwa na moto na ikisemekana kwamba ilifanyika na P Diddy. Sasa basi last week, mwishoni mwa wiki iliyopita, Kid Cudi alipandishwa kizimbani kutoa ushahidi kama shahidi wa prosecutors wanaomshtaki P Diddy. Kid Cudi alianza kuelezea mahusiano yake yeye na Cassie, alimfahamu vipi na alimfahamu kupitia nani, alimfahamu kupitia P Diddy na alimfahamu kwa nia ya kutaka kumsaidia kwenye issue ya mziki na issue ya kuigiza. Lakini baada ya miaka 2 Cassie na Kid Cudi wakaanza kudevelop into feelings, na according to Kid Cudi anasema kwamba Cassie alimwambia yeye na P Diddy walikuwa wameshamalizana, walikuwa in the break, walikuwa wame break up. Na ndiyo Kid Cudi alikuwa anajua kwamba Cassie alikuwa na date na P Diddy, lakini at that time kwa sababu Cassie alimwambia kwamba wao wameachana, kwa hiyo akaona it's only proper wakidate. Mapenzi yao yaliendelea mpaka pale Cassie alivyompigia Kid Cudi simu na kumwambia kwamba bwana P Diddy ameshafahamu kwamba mimi na wewe tuna date. Na ndiyo Kid Cudi alikuwa anafahamu kwamba Cassie alikuwa yuko kwenye toxic relationship, alikuwa anapigwa, alikuwa anafanyiwa vitendo vya kinyama na P Diddy. Siku Cassie alikuwa amempigia Kid Cudi simu ndio siku ambayo pia P Diddy alikuwa amempigia Kid Cudi simu na kutaka kumtishia na kumwambia kwamba we need to talk, sijui we need to kufanya nini, kwamba wewe unatembea na girlfriend wangu and you know kwamba she is my girlfriend. Basi Kid Cudi akarush nyumbani. Kufika nyumbani akakuta nyumba yake iko very messy na inaonekana kwamba kuna mtu alikuwa ameingia akawa amevuruga vitu, kwa sababu sio kawaida alivyokuwa anaweka vitu vyake, na kulikuwa kuna zawadi ambazo alikuwa ameletewa na akakuta zimefunguliwa, lakini pia alimkuta mbwa wake amefungiwa bafuni na alikuwa kama amepigwa hivi. Kwa hivyo Kid Cudi akasema kwamba alimpigia P Diddy simu na kumwomba kwamba watake kuongea wayamalize haya mambo. Na kwenye ushahidi huu Kid Cudi akawa amemention kwamba alikuwa anahisi kama Cassie anamset up, yani kama Cassie anamplay, kwamba alikuwa anajua kabisa yeye bado yuko kwenye mahusiano na P Diddy, lakini akaja kumwambia kwamba wameachana na akadate na Kid Cudi. Maelezo ya Kid Cudi yaliendelea kueleza kwamba kuna siku alikuwa hayupo nyumbani akapigiwa simu na baby, I mean dog sitter, wale ambao wanaangalia mbwa, kwa sababu huyu hana mtoto, angekuwa na mtoto tungemuita babysitter. So yeah, alikuwa na amepigiwa simu na dog sitter na kuambiwa kwamba gari lake linaungua moto, na hapo yeye alikuwa anahisi kwamba mtu aliyefanya hiko kitendo ni P Diddy directly, japokuwa kwenye cross examination wanasheria ambao wanamrepresent P Diddy walimuuliza kwamba je, unafahamu kwamba kuna DNA ilifanyika na ikagundulikana kwamba aliyekuwa amegusa ile gari ni probably mwanamke, lakini Kid Cudi anasema yeye hakupata hizo results na wala investigator hakuwa very precise on kitu ambacho walikuwa wamekipata, kwa hivyo hawakuwa na uhakika. Kwa hiyo walikuwa wanampress sana Kid Cudi kwamba inawezekana sio P Diddy ambaye alikuwa amefanya. Na hapa ni hawa defense attorneys wa upande wa P Diddy wanajaribu kuwa strategic kuwaonesha jurors kwamba aliyeunguza lile gari la Kid Cudi sio P Diddy na inawezekana ni mtu mwingine na watakuwa wamemix up. Wiki hii kuanzia jana, yes, Jumatatu hakukuwa na mahakama kwa sababu kwa Marekani kulikuwa ni sikukuu. Kwa hiyo jana wakarudi tena mahakamani kwa wiki ya tatu ya kesi ya P Diddy, na hapa amepandishwa kizimbani mtu mmoja very interesting, anaitwa Capricorn Clark. Huyu alikuwa ni assistant wa P Diddy. Jamani, from this woman tunaenda kujua vitu vingi sana and they are very very weird. Capricorn Clark alielezea kwamba yeye alianza kumfanyia kazi P Diddy baada ya kutoka kwenye ofisi au record label ya Suge Knight ambaye ni rival, ambaye ni kama mgomvi wa P Diddy. So alivyokuja kuanza kufanya kazi na P Diddy, kuna some sort of ile kwamba bosi wako hakuamini kwa sababu umetoka kufanya kazi na mtu ambaye ni rival wake, ya. Kwa hiyo according to Capricorn Clark anasema kwamba mara nyingi P Diddy alikuwa anamtishia hapa na pale, na kuna kipindi kulikuwa kuna kama jury Bracelet I think ilikuwa imepotea nyumbani kwa P Diddy na ilikuwa ni iko on loan. Unajua wazungu wenzetu sio kwamba wanachokivaa wamekinunua, wanakuwa wamepewa na jewelers wale wanaouza kwa ajili ya kuwatangazia or whatever, and then inarudi. So Capricorn Clark akasema kwamba akasachiwa na pia akafanyiwa ile lie detector kwamba ajulikane kwamba ameiba au la, na anasema ilifanyika kwa zaidi ya siku 5 kwa sababu walikuwa hawaamini matokeo yanayotoka kila mara, na wakawa anasema kwamba alikuwa anafanya hivyo vitu sio yeye P Diddy, kuna watu ambao wanamfanyia P Diddy, na wakamwambia kwamba tukigundua kwamba unatudanganya na kwamba umeichukua hiyo bracelet tutaenda kukurusha kwenye mto. Definitely we are going to. Capricorn Clark baada ya siku 5 aliachiwa kugundulikana kwamba hakuiba hiyo bracelet, na hapa ndio wanasheria wa prosecutors wakamuuliza kwa nini ulirudi kufanya kazi? Akasema kwamba ningeondoka ingegundulikana kwamba mimi nimeiba kweli, kumbe mimi sijaiba. Basi tukaendelea kusikiliza ushahidi, kusoma ushahidi. Capricorn Clark akaanza kumwongelea Cassie Ventura na kusema jinsi gani amemfahamu na jinsi gani amefanya naye kazi. Capricorn Clark na Cassie Ventura walifanya kazi kwa ukaribu sana kwa kupitia P Diddy, kwa sababu Cassie alikuwa yuko kwenye chini ya record label ya P Diddy. So akawa anafanya kazi sana kwa ukaribu to a point Capricorn Clark alikuja kugundua mahusiano ya Cassie pamoja na Kid Cudi. Na hapa ni Cassie alivyomwambia Capricorn Clark aje kumpick up nyumbani kwa Kid Cudi na akaondoka naye. Capricorn Clark anaendelea kueleza kwamba kuna siku Cassie alishai kumtumia message yeye na kumwambia kwamba anataka kwenda kwenye public place pamoja na Kid Cudi. Ndipo hapo Capricorn akamwambia kwamba usiwe mjinga, nenda katafute a burner phone. A burner phone ni zile simu ambazo ni ngumu kuwa traced. Nadhani kwa wenzetu zipo sana, zimezoeleka sana tofauti na sisi. Kaambia uwezo ukawa unawasiliana na mtu wako kwa kutumia simu ambayo inalipiwa na P Diddy. He will definitely know. Capricorn aliendelea kuelezea kwamba kuna siku P Diddy alienda nyumbani kwa Capricorn na kugonga mlango na alikuwa ameshika bunduki, na baada ya kuingia akawa anamuuliza kwamba nani ni Scott, akirefer kwamba Scott Mescudi. Somehow ameshagundua kwamba Scott Mescudi ana date na Cassie. Na hapo alimtishia sana Capricorn na kumwambia kwamba waingie kwenye gari waende mpaka nyumbani kwa Scott, kwa sababu it looks like Capricorn alikuwa anapafahamu kwa Scott. Kwa hiyo wakatoka wakaenda na wakawa wamepanda gari, anakuambia kwamba P Diddy alivyokuwa amekaa, alikuwa amekaa nyuma kwanza, siti ya nyuma na yeye na ilikuwa sio kawaida yake kwa P Diddy kukaa siti ya nyuma, na alikuwa ana gun kwenye mapaja yake. Wakafika nyumbani kwa Scott Mescudi, na baada ya hapo sasa P Diddy akashuka mwenyewe akamwacha yule Capricorn ndani ya gari, akaingia ndani kwa Scott. Mnakumbuka ushahidi wa Kid Cudi kwamba kuna mtu aliingia ndani kwake akafanya mess na hajui ni nani, akawa amehisi kwamba ni P Diddy, na baadaye wanasheria wa P Diddy wakamgaslight wakamwambia kwamba what if sio yeye, na what if mtu ambaye alikuwa ameseti hilo gari on fire sio yeye. Na Capricorn akaendelea kuelezea kwamba P Diddy alikuwa na mention kiasi gani anatamani kummaliza Kid Cudi, na baadaye wakaondoka, na walivyokuwa wanaondoka walikuwa wamemuona polisi anakuja nyumbani kwa Kid Cudi. Hapa sasa ndio inawezekana kwamba Kid Cudi alivyokuwa amewapigia polisi simu kwa kususpect kwamba kuna mtu kaingia ndani kwake, ndio hapo sasa P Diddy, gari la kina P Diddy likawa limepishana na polisi. Anayeelezea ni assistant wa P Diddy. Capricorn anaendelea kuelezea kwamba walivyokuwa njiani P Diddy alipigiwa simu na Kid Cudi. Tunakumbuka Kid Cudi alimpigia simu P Diddy na kumwambia kwamba they need to talk, wanahitaji kuongea, wayamalize kusiwe na ugomvi. Sasa hapa baada ya kukata simu, P Diddy akawa amemforce Capricorn kwenda kuwaaminisha kina Cassie na Kid Cudi kwamba aliyefanya vile vitendo sio P Diddy. Capricorn ilibidi amwambie Cassie na Kid Cudi ukweli kwamba P Diddy amesema tukiinvolve polisi things will go south, yeah? Vitu vitabadilika. Kwa hiyo wajitahidi kukaa nalo hili moyoni na wa move on, na Kid Cudi asiende kuripoti polisi na kusema kwamba P Diddy amefanya hiko kitu. So Kid Cudi akawa yuko yani amebaki anashangaa kwamba who this dynamic yani inavyoenda. Basi Cassie na Capricorn ilibidi waondoke warudi kule alikuwepo P Diddy, ambapo nadhani ilikuwa ndo nyumbani kwa kina Cassie. Hii story inaendana na ile story ambayo ameelezea Regina Ventura ya kusema kwamba alikuta mwanae anapigwa na P Diddy sana. Na hapa ni baada ya Capricorn kurudi na Cassie kule. Kwa hiyo P Diddy akawa anampiga mpaka anamtoa nje. Kwa hiyo Capricorn anasema yeye alishindwa kupigia simu polisi, alipigia security wote waje kumsaidia Cassie lakini walikataa. Kwa hivyo alishindwa kupigia simu polisi, na hivyo akampigia mama yake na Cassie ambaye ni Regina Ventura, akamwambia mimi siwezi kuwapigia simu polisi, lakini wewe you can do that. Kwa hivyo kwa wiki hii, hiyo ndio testimony ya Capricorn Clark, na we can see kuna vitu vingi sana ambavyo vinakinzana au vinajaribu kuonesha kwamba P Diddy amefanya haya makosa. So until next time, bye.